Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa The JoFa Media, karibu na kufuatilia makala yetu ya Jira na Wakati kama na huu. Banza Alain Taxis ni mtangazaji wako wa siku, na leo kwenye ukuta wetu tuzungumzia kuhusu mabadiliko ya uongozi wa kijeshi nchini Kongo ya Kidemokrasia ambayo ilienda kufanyiwa naye Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na kwenye njia ya simu tutampokea Bwana Dieudonne Losa, anakuwa ni mmoja wa kiongozi ya shirika ya raia jimboni Ituri ambako ni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, naye tutakuwa naye kwenda kumenya utafiti kutokana na uteuzi huo. Kiongozi ya ujambo na karibu.
Nasalimu wote wanaotusikia popote ulimwenguni.
Asante sana. Rais Tshisekedi ameteua viongozi wapya wa kijeshi kama gisi nilitanguliza kusema. Hupi mtazamo wa shirika la raia Ituri ambako mko hanga wa machafuko ya kivita?
Ndiyo, tumeona kweli rais wa Kongo ametoka kubadilisha waongozi fulani fulani katika kijeshi, na sisi kama shirika la raia tunafurahi kwa kazi hiyo, ila tu kitu tunaomba wakati wale wanaochaguliwa kama waongozi wapya, kitu tunahitaji kwao ni kazi, kwa sababu wanaweza kubadilisha watu kila siku, lakini kama wale wanaobadilishwa hawawezi kufanya kazi wanaitwa kufanya, haina maana hata kidogo. Sisi hatuwezi kufahamu ya kwamba ni uteuzi wa ghafla, sio kweli. Sisi kama shirika la raia tumekwisha kuomba kwa baba wa taifa aweze kubadilisha wale majeshi waongozi fulani fulani ambao wanakuwa katika uongozi wa jeshi. Kwetu sio mambo ya ghafla, ni kitu tumekwisha kulomba siku nyingi. Leo ametimiza, tunashukuru. Lakini zaidi ya kufanya ile mabadiliko, tunafikiri ya kwamba kuna mambo fulani fulani ambayo inabidi ifanyike. Ya kwanza ni kuleta vifaa kwa wajeshi kusudi waweze kufanya kazi kama inavyostahili, waweze kutumika sawasawa inavyostahili. Haiko rahisi kuona jeshi ya Kongo wanaenda kwa vita, lakini hawana hata gari ambayo inaweza kuwapeleka kwa vita. Hii ni mambo ya aibu. Sisi hatuwezi kufurahia vitu kama haya. Wanaweza kubadilisha waongozi, lakini kama hawawezi kuweka kwao vifaa vinavyohitajika, hakuna mambo ambayo yatabadilika. Ya kufuata wale wa jeshi, tunaomba pia waweze kuwapa mshahara kama inavyofaa, waweze kuwapa msaada kwa mahali wanaenda popote wanapatikana, vyakula, vitu kama hivi, kusudi wasikuwe wamekosa kitu katika mahali popote kwa nchi ya Kongo, na ili waweze kutumika bila kukuwa na sababu fulani ya kusema tulishindwa kwa sababu tulikosa vitu fulani. Mambo ya kufata ni mambo ya discipline ama kuheshimu kanuni ya jeshi. Ile ni kitu tatu tunaomba wale wanaoingia sasa waweze kuheshimisha, wakipewa uongozi waweze kujua kama jeshi anapasha kutembea hivi na hivi, anayeenda kinyume na ile anaadhibiwa, na ile inaweza kusaidia kazi iendeke vizuri. Lakini kuna jambo moja ambayo haijatendeka sawasawa tuliomba kwa jeshi, kwa baba wa taifa, ni kusema waondoe wa jeshi wale wamekwisha kufanya siku nyingi ngambo za mashariki kwa mfano, wamekwisha dumu siku nyingi na hawawezi wakapigana vizuri leo. Wamekwisha fanya siku nyingi, wengine wamekwisha kujuana na wale waasi, wengine wanahusika hata ndani ya kukula rushwa. Hivi tunaomba wale wote waondoshwe kusudi tu watume jeshi wapya wenye wanakuwa na vifaa na wana treatment mzuri. Hakika mambo yatabadilika, haitabidi siku nyingi.
Ungepewa dakika moja kumshauri Meja Jenerali ambaye amechukua usukani ambaye ni Banza Mwilambwe Jules kwa dakika chache tu.
Ndiyo tunaomba kwake akuwe anasikia sauti ya raia, kwa sababu jeshi hawezi kutumika bila raia. Ya kufuata akuwe mwenye hawezi Kuenda huko na kule, ila tu anafanya kazi ambayo ni ya kulinda nchi ya Kongo, kulinda raia na mali yake. Kama anafanya hivyo atakuwa kiongozi mzuri zaidi, lakini kama atakuwa na masikio ya kusikia wanasiasa, kama atakuwa anasikia ngambo za watu gani sijue, hatasaidia nchi.
Bwana Dieudonne Losa anakumbusha kwamba uko muratibu wa shirika la raia jimboni Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tunazungumzia kuhusu uteuzi upya wa Rais Felix Antoine Tshisekedi ambaye ni rais wa nchi hiyo, ya kwenda kumteua Meja Jenerali Banza Mwilambwe Jules kama vile mkuu kiongozi wa majeshi na kwenda kumgomboa ambaye ni Christian Tshiwewe ambaye amemaliza muda wake. Kiongozi, unadhani vita vya Kongo kumalizika, kipi zaidi kinafunga mpaka sasa nchi hiyo isiende kushambulia wale wote maadui ambao wameanza kuzorotesha usalama tangu zamani?
Kama hakuna discipline, mwenye anafanya makosa hawawezi kumhamakia. Mwenye anaiba silaha, anabeba vifaa, anaenda peleka, anaenda acha kwa waadui, hawezi kuadhibiwa. Hatuwezi kutamani kukua na kuweza vita, ila tu tukiwa na jeshi ambaye wanajeshi wanao lipiwa vizuri, wanakula vizuri na wanakuwa na vifaa vyote inavyowekwa inayohitajika kwa kazi, nina imani ya kwamba hakuna kitu ambayo itashinda jeshi la Kongo. Tuko jeshi kubwa, tuna jeshi kubwa, nilitafuta kusema tuna jeshi kubwa ambayo inakosa vifaa, ambayo iko na magumu ya discipline. Alors kama tuko na kiongozi mpya ama chef d'etat major wa FARDC, ndiyo njia anapasha kuangalia. Nilituma jeshi fulani, kamanda fulani kwa njia fulani, kwa nini alishindwa kule? Eske ni kwa sababu alikosa vifaa ama kwa sababu hakukuwa na wajeshi ya kutosha? Akiwa ile vitu kama inaheshimika, sijue wapi tunaweza kushindwa. Nchi yetu ni nchi ambayo itakuwa haiwezi shindwa mbele ya waasi kama M23, haiwezi shindwa mbele ya waasi ndogo ndogo sawa Codeco, sawa Zai, sawa ni, haiwezekani. Ila tu jeshi lipewe mamlaka, vitu vyote vya kazi zipewe, zihudumiwe vizuri na government.
Naam, kwa swali letu la mwisho, hupi ujumbe wako kwa raia wa mashariki ya DRC, zaidi sana Ituri ambako unaendelea kupatikana?
Ndio sisi tunaita sana, tunaomba government aweze kuangalia zaidi juu ya usalama ya raia, kwa sababu hata kwa wakati huu tukunaongea, Codeco wanaendesha mashambulizi ngambo za Rimba kwa teritwari ya Mahagi, na kwa wakati huu tunaongea watu wanakuwa wakikimbia, manyumba zinaenda kulunguzwa, vitu vya watu zimeporwa, na hata kwa teritwari ya Djugu kwa eneo karibu na Bandroma wanaita Ndoo Kebu, vile vile watu wamekimbia saa hii, watu hawakuweza hata kulala leo usiku salama nyumbani mwao kwa sababu ya ushambulizi ya wanamgambo wa Codeco. Na hii yote ni kitu ambayo inapashwa kukomeshwa na government. Lazima government aweke wajeshi kwa kazi, akiwapa vifaa vinaofaa kwa ajili ya kulinda raia na mali yake.
Kiongozi, tunakushukuru kwa muda wako, aksanti na siku njema.
Asante sana pia kwako.
Naam, alikuwa ni Dieudonne Losa, kiongozi wa shirika la raia jimboni Ituri, na tulikuwa tukizungumzia kuhusu uteuzi upya wa majenerali wa kijeshi huko maeneo ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Banza Alain Taxis. Na hili ni The JoFa Media, tunakutakia siku njema wenye mafanikio tele. Kwa heri.